Even
Ukijua hata hii funguliwa.
Ulikuwa umemfunga, mlikuwa mmemfunga.
Umefunguliwa? Daktari tulikuwa tumemfunga.
Ndio maana alikuwa ananyenyekea saa yote mpaka anasikia kuwalamba miguu.
Tulikuwa tumemfunga. Amenyenyekea nini?
Ndio alikuwa anasikia mpaka kuwalamba miguu.
Ah. Na si alienda hospitali, si wangekwambia ulikuwa una suffer from what? Did they tell you?
wacha nikuambie, these people
Hawakukuambia tulikufunga. Wewe ni mjinga sana pia wewe. Unapewa tu kila kitu na unakula tu, unataka kukunywa tu. Hata uwezi, you don't even consult what you eat.
Tembea na kidogo ukiwa umenyamaza hapa.
Wewe unataka nikuite aje?
unaniita mjinga.
Deno, tulia.
Upendo ni kuniua polepole, yani ni baki polepole
Sawa basi, unataka kusikia ukweli mzee? Unataka kusikia
Tunataka kujua
polepole.
ukweli?
ukweli.
Na napenda lawyer by the way.
Leo kila kitu.
Simuulize huyu, just ask this stupid nincompoop that you've called here in the name of a doctor. Sasa huyu ni nini anaweza tufanyia?
Wahu.
Ama anaweza tufanyia nini?
Si unapeana tu heshima kidogo.
Mali utakuja kurudisha, boss. Mali utakuja kutufunga macho sasa urudishe. Atakurudishia, hakuna kitu anaweza fanya. There is nothing he can do actually. Nikwambie, hakuna kitu mzee anaweza fanya. Anaweza fanya nini?
Msichana wewe, msichana wewe.
Msichana nini wewe?
Eh?
Ah.
Unajua mimi ni kama babu yako.
Babu yangu alienda na Mungu. Sasa wewe sijui ni takataka gani unaniambia ati wewe ni kama babu yangu, babu yangu, babu yangu.
Oh, mama.
Oh my.
Oh my God, go back. What are you doing here? Just go back. Please, just go back.
Huyu nani bro?
Just go back.
Bro.
Nikuulize.
No, you know what? You know what?
No, I don't want, I don't know.
Actually, this is a wrap. This is a wrap, babe. You know what?
Yeah, please wrap it.
I've been sleeping with him. You haven't been around. What did you expect me to do? You've been gone for 2 years.
Oh my.
For 2 fucking good years, babe. There's nothing you've been doing to your wife. Of course, you pay for rent. You've built me a good house. You give me allowances and all that. I'm a woman. I'm a human being, mom.
So 1 month to you sounds like
Am I not a human being, mom? I've slept with him today, peke yake, because I felt like he was taking long and he's not. It's over a month, actually.
Did you use protection?
Yes, I did. I'm not ready to.
Bro, mlitumia protection?
I'm not actually ready to have a kid with such.
Hatukutumia.
Mtoto wako alikuwa anauliwa.
Na Dennis alikuwa na uwawa?
Dennis.
Alikuwa anauliwa.
Ni wa nani ama ni wa watchman?
Hata si wa watchman.
Yeah.
We.
Tena.
Daktari ulikuwa umesema umewavuta na umetuambia sahii wako almost kufika.
Karibu kufika sasa tuongoje. Tujue nini inaendelea. Nimemaliza kila kitu sasa mimi mbakie nijue mbona nafanya hivyo. Nione mama ni mchawi. Nataka kumuona nimwangalie. Juu alikuwa anataka kuua kijana. Na naona kijana ni mtu mzuri. Kijana mwenye roho safi. Ni kufungwa alikuwa amefungwa.
Sana.
Lakini Mungu ako na yeye. Wameniita, niko hapa na namshughulikia na nimemshughulikia.
Na kwa mtu mwenye anaweza uliza where do you get your strength from? Unapata nguvu wapi?
Mimi ni mtu wa Mungu.
Nguvu zinatoka kwa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu, nguvu zinatoka kwa Mungu. Mimi ni nasimamia ukweli. Kwa ufupi. Mimi nikiona mambo imeharibika natengeneza.
Na mama Deno, we kwanza na among the people mwenye ulikuwa unashuku mtoto ni wa Kevo. Suddenly a twist of event unapata mtoto sio wa Kevo, mtoto ni wa family lawyer.
Unajua mimi nilishuku tu wakati mama yake alisema mwenye anajua mahali baba ya mtoto ni mama. Nilishuku kutokana kwa mama yake. Wa mama wa wakati alisema nikajua hapa kuna hatari iko mahali. Ndio nilisema mambo ya DNA. Na si unaona walikuwa wanapunga DNA kwa sababu alijua kabisa mtoto si wa Deno. Hiyo ndio sababu alikuwa anapinga.
Hadi tunapata ati kuna wanamwekeanga steel wire kwa chakula na some chemical mazee.
Kwanza hiyo ndio ile kitu inanimaliza kabisa. Sijui mimi mwenyewe ndio nitampeleka hospitali ascreeniwe, sijui, I don't know. But sasa tukimaliza hapa nitajua vile nitafanyana na yeye kwa sababu si ni mtoto wangu. He is my only son. Nitamshughulikia nijue.
Deno mazee za jo, hiyo mambo ya kuwekewa vitu kwa chakula it's so sad, it's so sad man.
Ndio nimeweza kujua, hata nimeweza kujua mbona nimekuanga na complications kwa tumbo juu imekuwa long time nikiendanga hospitali kuangaliwa nini, but bado ile polepole, unajua ni gradual. Leo mnaenda hii test, leo mnaenda ingine, lakini since tuko na daktari hapa before hata maybe nimalizie hiyo hospitali, si anaweza tufafanulia maybe kama kuna hiyo uwezo, kama kuna maugonjwa zingine maybe niko nazo, vitu kama hizo.
Daktari, unaweza saidia hapo kumwambia maybe kama kuna vitu zinaweza tatuliwa kwa hiyo ugonjwa?
Mimi hata vile ako karibu na mimi nishamponya tayari. Hata nikitaja jina yake Deno amepona. Si nimemshika mkono, hakuna ugonjwa, sasa ni msafi kama pamba. Ni white.
So saa hii kila kitu iko sawa na after umemsalimia.
Sasa yako sawa, sasa yako sawa, mambo iko sawa. Bau bau.
Mambo iko fresh, mambo iko fresh. So hata ndio umewavuta ndio amekaribia daktari.
Wamekaribia, wamefika.
Amefika.
Haya.
Aje hapa, mom? Nimedrive aje all the way hadi hapa? What the fuck is going on? Ni nini inaendelea?
Simeitwa hapa.
Unajua sana.
Tumeitwa na nani?
Daktari mkubwa hapa.
Sasa huyu takataka huyu.
Tunamuita mzee. So wewe heshimu wazee.
Sasa huyu ni nani mnatuitia?
Daktari, kazi yako hivyo ndo hapa hivi nimeona imekuwa fiti. Na asante sana kwa kunivutia wanawake wawili hawa. Juu leo tuko hapa hivi kujua ukweli. So leo nataka ukuwe mkweli juu sidhani kama nitauliza hii swali mara ya mwisho. Mtoto ni wangu.
Tena na hiyo story tena. Hii itaisha kweli?
Haishangi. Kila siku mtoto ni wa nani, mtoto ni wa nani?
Ndio tunataka tumalize leo. Tunataka tumalize leo kila kitu.
Simuulize huyu, just ask this stupid nincompoop that you've called here in the name of a doctor. Sasa huyu ni nini anaweza tufanyia?
Wahu.
Ama anaweza tufanyia nini?
Si unapeana tu heshima kidogo angalau.
Huyu msichana ananga heshima kabisa.
Huyu ni mzee.
Like, ma'am.
Huyu mtu ni mzee, si kijana.
Na leo ndio umejua ama?
Mzee ndio nini?
Ona hii takataka ya mtu hapa.
Sisi si wazee. Sisi si wazee.
You're still a young woman.
So what? Hiyo miaka niko nayo si mzee.
Respect. Respect.
Mtoto mdogo saizi tukipata na mtoto wa 2 years ataniita nini? Atasema mimi ni mzee. Msiniambie story ya mzee. Na tena wazee.
Unajua, wacha nikwambie, uzee si kimiaka. Uzee ni kiakili. Na kiakili hauna lolote pale. It's just an empty debe, which is always making the
Na sasa ndio nyinyi mko na mingi, mmejaza
Na wewe
most noise.
akili. Si story ishe.
And you know.
Wewe uko na mingi.
Sorry. Eh?
Wewe uko na mingi, umetuitia hapa nini?
Eti.
Mimi.
Hiyo yako mingi si ndio ungetumia kuita udaktari. He can solve all your problems without us being here. Why did you summon us actually? We were having fun at Habanas. Mlikuwa mnatuitia nini? Lazima tungeacha vitu zetu tukuje hapa hivi.
Sasa
Hata mkifika hapa
Hizi ni
nikwambie,
hamkujua.
nonsense hizi.
tushatatua kila kitu.
Kitambo mfike hapa hata hamkujua.
Okay. Yeah, ma'am.
Kitambo wafike hawakujua. Kwa hivyo chenye kimekuleta hapa sasa ndio utakijua.
Hata huwezi elewa.
Unadhani tungejua tungekuja? You think if we knew we'd have
I knew very well.
Okay, sasa mmetuita.
left our important matters.
I knew very well. Si tuliwapigia.
Tumekuja kufanya nini hapa?
Umetuita.
Kuna nguvu, mna nguvu kwa Mungu na kuna watu wako na
Tuliwapigia, mlisema aje? Mko kwa bash.
Sasa huyu ni wa Mungu huyu.
hizo nguvu, eh?
Huyu ni wa Mungu huyu.
Wewe ndio wa Mungu kwani?
Huyu takataka huyu hata viatu nikanakani kama aliomba mahali alitoka.
Like I said, empty debes make the most noise and you can hear from all that.
What?
So prr, prr, paparira paparila, hata zile nini nganya za Kitengela zile, what do they call them?
Ukituangalia tunakaa empty debe.
Wamasa or what?
Haya, kwani wamekufungua?
They even make lesser noise than whatever she does.
Na sauti zetu zinawabamba sana. Ndio kama eti
Sauti zetu zinawabamba. You have to call us every now and then.
No.
Tunauliza Deno kama
Kwani amefunguliwa?
Sababu imewaleta hapa.
Leo uko na kasheshe, uko na mdomo mzee, leo umepewa nini?
Tulia hapa, tulia.
Haya.
Kuna kile leo kimewaleta hapa.
Nini imetuleta?
Tunataka kujua.
Nini
Unasikia mama alikuwa
Tunataka kujua.
imetuleta? Unataka kujua nini?
amenifunga cha ukweli na wamejua.
Sasa hizi wamejua umeanza kuongea ndio
Endeleeni kutaka.
Wamejua.
maana.
Endeleeni kutaka. Sasa juu umetuleta, mnadhani tutaongea?
So
Endeleeni kujua. Continue knowing.
Nikaambia mpende msikie.
Okay.
whatever brought you here will make you talk again.
Masters of them all.
So tuko hivi.
Rubbish.
Mtoto ni wangu.
Rubbish, rubbish. Nafaa nikwambie mara ngapi mtoto ni wako?
That was the last time I wanted to hear from your smelling mouth.
Yeah, thank you.
Wewe
Cause
Smelling mouth.
msichana, wewe msichana, wewe.
Msichana nini wewe?
Unajua mimi ni kama babu yako.
Babu yangu alienda na Mungu. Sasa wewe sijui ni takataka gani unaniambia ati wewe ni kama babu yangu, babu yangu, babu yangu.
mwambie kuwa na heshima au.
Babangu hata alikuwa na taste ya mavazi.
Mimi ni kama babu yako. Unanisikiza?
Mama, unasikia huyo?
Na tumepata huyo mtoto si wa huyo kijana na si ule kijana watchman.
So ni wako ama?
Wow.
Mbona unashtuka sasa?
Ona anashtuka.
Huyo kijana ni wa
Angalia.
Huyu anashtuka.
lawyer.
Mbona unashtuka? Huko unajua ukweli utajulikana.
Ona.
Huyo ni wa lawyer.
Unasikia ukiwa mtoto ni
Na
Haya, habari ndo hiyo.
wa lawyer.
huyo ndo muungana na yeye kuimbia huyo kijana.
Mbona sasa umeshona mdomo?
Wameungana na yeye wanaimbia huyo kijana.
Habari ndo hiyo.
Ongea, rusha ulimi.
Haya, sasa niambie ulikuwa una
Rusha ulimi sasa.
Okay, sasa mmejua ndio mnataka tufanye nini?
what were you saying? Eh?
Ehe. Hata unataka kuunga msichana wako mkono bado.
Mnataka tu kwa nini nisimu?
Na ila hali ukweli umejulikana. Soja, Deno, anaitwa nani?
Lawyer?
Lawyer.
Kwa nini?
Kuna nani mwingine mama?
Amefanya makosa gani?
Kuna nani mwingine? We, tangu lini kugawa ikawa si makosa?
Mami?
Kugawa nini? Kwani hiyo
Nimewasikiza.
Kugawa.
kitu upewa githeri?
Nimewasikiza.
Tutaipea githeri?
Sawa, mtoto ni wa lawyer, so what?
Inapeangwa food? Simwache kitu ipewe kenye inakulanga. Ala.
Wahu unasema?
Hey.
Nimesema mtoto ni wa lawyer.
Ehe, endelea.
You're caught by surprise, eh?
Hakujua itawahi julikana.
Unasema aje?
Ongea tu mama, ongea tu.
Hata anataka kusema mtoto ni wa Deno, inatoka inakuwa lawyer.
Inarudi kwa mdomo. Oya.
Oya gadhe.
Tumesema mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Kitambo.
Tuambie.
To face.
Ameshasema ni wa lawyer.
We daktari, lazima ushinde ukiongea. Ah. Kwani kila mtu mtakuwa mnaita hapa atakuwa side yake?
So tell us.
I mean, nafaa kufanya sawa basi.
Aha.
Maneno imepotea.
Maneno mama.
Kasuku leo imeshikwa. Imewekwa speed governor.
Kasuku, oh, kasuku. So here is the thing. I wanted just to see your reactions, how you would react to you both. But seems like from the mother, there's nothing even will that will hey,
Wait. So you're not even sure the baby is the lawyers?
I'm sure.
You're not even sure.
We are sure.
You were calling me to test.
No. I wanted to see it from your eyes.
Oh, I was surprised. I was surprised by the fact that he said that.
I wanted to see it from your eyes, the way you feeling, the way you would react.
Mimi,
So I didn't call you here because I didn't know. I already knew the baby is in mine. And I can see from the surprise in your body, in your reactions, everything. The only person who's in remorseful here is you and your mom.
So Wahu, mtoto ni wa lawyer ukweli, si ndio?
simeambiwa. Si amewaambia.
Maneno imepotea.
Anajua basi eh.
Ni mtoto ni your family lawyer ama mgani? Mwenye ule kwa mnasema mnashana Deno.
Eh.
Na hiyo uhusiano ilianza lini?
Family lawyer.
Yaani mtu anakula unamwambia akuwe lawyer wako kwa kila kitu, kumbe yeye anachukua hadi bibi.
Yeah.
And so
Unaachia errand boy, unamwambia achunge boma, anachunga hadi bibi. Sasa hata nashangaa nani mwingine ananichungianga hadi bibi.
Kumbe akichunga bibi lawyer anabadilisha mambo huko.
Ulikuwa unaambia Wahu nini?
Yaani hii dunia hakuna mtu anaweza aminika, usimwamini yoyote.
Hey, unabadilisha katiba, unabadilisha maybe hata maybe papers venye tulisikia, unabadilisha hata nini, like una switch the womb of the my wife, unageuza mtoto pale inakuwa ni wako. So what is mine in that house? Hata roho ni yangu, yako ni yangu kweli?
Na kuna ile kitu ilikuwa imetokea hapo, wanasema ati ni kama mlikuwa mnaekea Dennis ma chemicals na steel wire kwa chakula.
Kwanza hiyo kitu ndio nilikuwa nataka niulize saa hii. Wacheni kuangaliana.
Mbona unaangalia mama?
Waovu wawili. Wacheni kuangaliana. Mimi nataka kujua mtoto wangu alikuchukua vizuri akakuoa.
Tu
Wewe yako ni kumwangamiza slowly by slowly. Ni nini uliwekea mtoto wangu?
Mom, si hata Mom, si unajua mtoto wako mama hakuwa nani. Alikuwa anakaa na mimi vile inafaa mom.
Alikuwa anaenda extra mile kukutafutia chakula, vile utaishi. Amekuweka maisha mazuri, hata afadhali wewe umenunuliwa gari na yeye.
Mom, aliniweka maisha mazuri na aliniandikia wanaume wote honestly.
Ulikuwa unataka afanye nini?
nilikuacha ukiwa mkonde. Ona sasa venye unakaa healthy. Eh?
Deno amekuwa akienda hospitali. Deno amekuwa akitibiwa. Nataka kusikia kutoka kwa mdomo yako.
Kumbe natibiwa vitu wanajua.
Amekuwa akitibiwa.
Eh, amekuwa akitibiwa.
Ni nini mmekuwa mkimwekea kwa chakula we na mama yake? Hiyo yote mlijua hatutajua, si ndio?
Sasa mimi hata nimechoka na nyinyi sasa, mumejua tufanye, mumeshajua, ameshawaambia tunafaa kufanya. Ah, tunafaa kufanya nini sasa?
Tunataka sasa
Kila saa, kila saa, kila saa, kila saa, kila saa, kila saa. You have a new discovery. You have a new thing. Ulianza na DNA. Wewe ndo unaleta hizi mashida zote za ndoa yangu by the way.
what goes around comes around.
Hapana, ulianza na story ya DNA.
We.
Tena saizi umeanza na story ya kuita daktari.
Wewe usitetishe
Mbona ulikuwa unaita huyu
Sababu
mamangu.
mzee hapa hivi kwanza?
inaitwa mama.
Ulikuwa unataka nikufe ndio ufanye nini? Usi unatetesha mamangu eti unamwambia yeye mwenyewe ndio amefanya ndio isambaratike.
Hiyo ndio sababu ya kuitwa mama.
Yet it started with you yourself and your mom and your fucking mom.
Nani alifanya? Nani alifanya? Ah, please don't insult us kwanza.
I will insult you.
Don't insult us kwanza.
Why? Why? Why shouldn't I?
Ah, mi hapana, mi don't insult us.
Nyinyi two brats. Look at these people.
Hey.
Hata mko na, do you have even something?
Kwani umefunguliwa wewe kwanza?
Do you have something
Kwani
Ah,
in your mind even?
ulimfunga ukijua hata hii funguliwa?
Ulikuwa umemfunga, mlikuwa mmemfunga.
umefunguliwa? Daktari tulikuwa tumemfunga.
Ndio maana alikuwa ananyenyekea saa yote mpaka anasikia kuwalamba miguu.
Eh, tulikuwa tumemfunga. Amenyenyekea nini?
Ndio alikuwa anasikia mpaka kuwalamba miguu.
Ah. Na si alienda hospitali, si wangekwambia ulikuwa una suffer from what? Did they tell you?
Wacha nikwambie, eh?
Hawakukwambia tulikufunga. Wewe ni mjinga sana pia wewe.
These people
Unapewa tu kila kitu na unakula tu, unataka kukunywa tu. Hata uwezi, you don't even consult what you eat.
Tena unakuona ukiwa umenyamaza hapa.
Wewe unataka nikuite aje?
unaniita mjinga
Deno, tulia tu hapo.
Unataka nikuite aje?
Mama Adi, kuja tu hapa.
Sasa juu umefunguliwa ndani unaweza nichapa mimi? You will not lay your hands on me.
vibaya sana.
Mimi you will not lay your
Nitakuchafua vibaya sana.
hebu
Hiyo sura
hands on
jaribu.
yenye unaonyesha hapo hivyo nitai.
Ndio wewe ni mwanaume, jaribu.
me. Jaribu.
Deno sikiza.
Kwani mimi
Jaribu.
Ona.
We ni mwanaume.
Hebu muangalie.
Acha, relax.
Hey.
Deno, tulia tu.
Kijana wangu tulia.
Unajua unaweza guza yeye awe amebakisha kidogo kufa. So wachana na wao.
Hata si hivyo, unatuguza ukijua umefika wapi.
Wacha na wao.
Amekwambia umefika wapi? Amekwambia umefika wapi?
Wewe si Mungu.
Umefika wapi? Hebu tuambie.
Hata ukijuanga vitu zingine, ogopa zenye zinakuja.
Kuna zingine?
Ogopa zenye zinakuja tafadhali.
By the way, hata chenye kilikuwa kimetukalisha ndio ni kale ka upendo tu
Mama.
Nilikwambia.
kadogo. Msichana wangu anakupenda.
Pale ka Yesu hata.
Yeah.
Kuna upendo kadogo wenye Wahu wako nayo towards Dennis, eh?
Mhm.
Kwani inaweza kosa?
Ndio maana
So
Nilikuwa nakaa na yeye juu simpendi.
upendo ni kuniua polepole, yani ni baki polepole
Sawa basi, unataka kusikia ukweli mzee? Unataka kusikia ukweli?
Tunataka kujua ukweli.
polepole.
Na napenda lawyer by the way. Na uliniandikia lawyer. And let me tell you something. You want to know everything sasa? Simeleta daktari hata sijui naropoka ropoka kwa nini? Ni mimi nilituma lawyer kuje kwako muandike. I'm the one who sent him to you. I convinced you to employ him. Ni mimi nilikuconvince by the way. You employed him. He was my ex-boyfriend actually. We wanted to take your mali tuende nazo. What I mimi by the way, mbona naongeaongea sana mam?
God.
umesikia hiyo?
Sasa kijana wangu, huyu msichana nataka tuambie mali ya kijana wanafanyia nini? Na mali ya kijana iko kwa jina ya nani?
Ni nini unasema tu kila kitu wewe pia wewe?
Unasikia?
Ongea, tunataka tujue. Hiyo hata hatukujua.
I want to hear too. Like daktari, fanya jambo.
Where are the papers zenye zilipotea?
Deno, ulikuwa umesema papers gani na gani zimepotea?
Ziko na lawyer.
Kuna nini the title deeds na nini zile ownership za plots and vitu kama hizo.
Hata uko na bahati
Hizo
Na ulikuwa umenipigia ukiniambia pia passport yako imepotea.
sijachukua zote.
hiyo ilikuwanga nini moja. Hii time after nimekuja nini kumfumania. Kuna time imepotea. But sijui kama maybe inaweza kuwa nime misplace kwa nyumba. Juu si nilitoka nayo Mombasa. So I'm thinking maybe imepotelea kwa nyumba but siko sure pia. Nataka kujua pia. Maybe kama anajua mahali iko.
Haukuiacha Mombasa.
Wahu, if I may kindly ask, hizo mali ziko kwa jina ya nani?
Ni mimi niko na document. Ziko kwa jina yangu na lawyer.
Yako peke yako?
Eh? Hebu rudia.
Wow. Ai, kwani usikii? Nimesema mali ziko kwa jina yangu na lawyer. Huyo ndo mzee uliniachia na ndo mzee alikuwa na pesa pia angenioa.
So lawyer,
Nimeshinda nikikwambia mimi siezani na huyo watchman. Did I not tell you? Nimeshinda nikikwambia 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 nikikwambia. Lakini mnafungwa tu macho na watchman, watchman. Mtoto hata ni wa watchman.
mlikuwa mnafanya nini na yeye kama hukuwa interested na yeye?
Ah. Hakuna, kwani watu wanafanyanga nini? Raha ya dakika 2 ndo mtashindanga mkiongelelea kila siku.
Na so unasema huyu lawyer ni ex boyfriend wako. So lawyer mlipatana naye before mpatane na Deno.
Actually, yeye ndo aliniintroduce kwa Deno. They met at a club.
Is that true?
Yeah, I remember something like that. So
Hey, Deno, si kwani walikuwa wanakufanyia nini?
hey, hii kitu inaonekana nimepangiwa sana.
Hao walikuwa washamweka kwa kona yenye hata ajitoi.
Na ashafixiwa, ashafika tu kwa hiyo kona tulimfix.
Unasikia hata venye Kevo anaropoka.
Hakuna kitu inaweza fanyika. There is nothing that he can reverse hata yeye. Sasa atatutoa mapepo twende tuka resign documents, tulisign tukiwa stable na tukiwa alive na tukiwa kiki.
So you're not threatened in any way.
Yeah, we are not threatened in any way. Kama ni kwa mali hapana. Hizo vitu zingine hata mshajua, sijui mbona najificha ficha.
Na hizo plan zote mkipanga, mlikuwa mmepanga na mamako pia alikuwa anajua?
Mbona asijue?
So mama huu ulikuwa culprit in this, eh?
Kwa nini nisijue? Si ni mtoto wangu.
Ogopa wanawake.
Hiyo kuwekea Deno steel wool na nini zote mlipanga mkiwa pamoja?
Tulipanga ama nilimwambia?
Wewe ndio ulikuwa unamwambia?
Kwa nini nisimwambie? Si mama hufunza mtoto wake?
We.
Mimi hata siamini chenye nasikia kama ni cha ukweli.
We.
Mama na mtoto.
Kuna kitu mtaiamini tukiwaambia.
Muue mtoto
Eti.
Mlikuwa mnaona tukiwa wazuri sana, si mmetuharibia jina internet.
wangu mimi.
Sasa mnataka tufanye?
Yaani wachana na internet.
Mnataka tufanye?
Wachana na wewe mwenyewe ndio ulijiharibia jina. Kama ungepanda kwa kitanda kwa na Jeno na Deno na Watchman, hatungejua what is happening kwa nyumba ya Deno.
Nilijaribia, niliita watu wa media. Nilipigia watu wa media.
So ushainipenda?
Kuna
Na saa mmejua mnataka tuwatandikie mkeka tuwapee kahawa
nakupenda juu ya nini sasa?
Na ulikuwa unafanya nini kwake?
ama mnataka nini? Si mseme mnataka nini?
Nakupenda juu ya nini?
Ulikuwa unafanya nini kwake?
Mzee ako na mali. Mzee ako na mali. Kwani unadhani tunapenda nini sisi?
Si hata huyo lawyer aende atafute pesa zake, akuwe na mali yake.
Mbona tuchoke na kuna mtu anaweza tuchokea?
Kuna watu wa kufanya kazi.
Na
Kuna watu wa kutuchokea.
Wa
nikuulize
Mbona tuchoke?
kufanya na wa kukula.
pia lawyer anajua ulikuwa na my errand boy.
Kwa nini asijue hata?
Ajui.
Ni mtu wa eh?
Ajui. So unaona hawa hiyo wako wameongelea.
Kwa sababu mlijua mlikulwa na mtu mmoja nyinyi wawili.
Mmoja.
Na sasa mnadhani hata akijua ataniacha juu ya hiyo? Mko na evidence gani?
Sawa, wewe umefanyia Deno hivyo. Uko na evidence gani kwamba huyo lawyer mtaishi na yeye?
Ananipenda.
What goes around comes around.
Ananipenda.
Chenye unapanda ndicho unavuna.
Ai, lawyer
We
Anakupenda.
ananipenda.
Hapo kuna upendo, wewe unampenda.
Mister, mimi I'm very frustrated right now. I can hit somebody if you hata kaa nini kando yangu vizuri, mi nitagonga mtu vizuri.
Unaona sahi upole ya Deno unaona imeisha sababu daktari amemfungua macho kabisa. So now Wahu, what I can tell you, Dennis can see things clearly and in a very transparent manner. So sahi hakuna kitu venye mnaweza mficha juu tayari daktari the powerful.
Ashasema amefanya kila kitu, amefunguliwa macho. Mali utakuja kurudisha, boss. Mali utakuja kutufunga macho sasa urudishe. Atakurudishia, hakuna kitu anaweza fanya. There is nothing he can do actually. Nikwambie, hakuna kitu mzee anaweza fanya. Anaweza fanya nini?
Na kama hawezi
Mshinde mkitutishia hapa
Hey, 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 hey.
fanya, mbona
hivi.
Don't shout at me, young lady.
wamewafikisha hapa?
Nisikushautie nini? Umeniletea mzee hapa hivi anakuja na
Unajua naweza chukua hii bimbo yake na nikugonge nayo vibaya sana.
haya.
Hai, nitakuvunja mtoto wa wenyewe wewe.
Haya. Univunja utajipeleka, nikikupeleka kotini uko na nini ya kujitoa?
Sina. Lakini nitakuwa nimekuvunja.
You will rot in hell tafadhali.
Nitakuwa nimekuvunja vibaya sana.
If you dare my life you will rot in hell wewe.
Mimi
Acha Deno tulia tu, tulia.
Deno achana naye, unajua sasa hii ako na lawyer. Wachana naye, ako na lawyer.
Mwambie tena, mwambie tena.
Okay.
Niko na lawyer saizi. Just dare my life.
So sahi Deno,
Papa, hautakuwa tena pia wewe.
So sahi Deno akikufanyia anything ana anything ya kujitoa.
Ako na nini? Hata utajipeleka kotini na nini?
na pesa
Gani?
account zangu.
Ati nini? Umeziita nini tena? You have not received a notification that your bank account has been freezed.
Mama.
Tulikuwa sherehe na pesa ya nani?
Hebu angalia.
Tulikuwa sherehe na pesa ya nani, ma'am? Siwaeleze, ma'am. Talk to the, tell them.
Hey.
Tulikuwa sherehe na pesa ya nani? Nikutumie message. Did I send you screenshots? My dear husband. Ulikuwa ndani ukiniletea huyu mzee nitatishika. Umejua ukweli lakini tutafanya.
Kwisha.
Hiyo message mmeona?
Ndio hiyo.
Ama nikutumie nini ingine? What else do you want me to send you?
Yaani Wahu umeamua kufilisisha mtoto wangu kabisa.
Yeye ndo wa kwanza.
Kabisa.
We.
Eh?
Yeye ndo wa kwanza kufilishishwa. Is he the first one to be bankrupt? My friend, you have connections.
Asi anajua kufanya kazi, ende afanye, ehe.
Wewe unaweza anza zero. Mimi ulifanya nikaacha kazi. Nitaanza wapi?
Do.
Nitaanza wapi?
Acha
Nitaanza
Sawa,
nikwambie.
wapi?
umemfanya hivyo hujamkata mkono.
Eh?
Mungu yupo.
These hands of mine, they'll repay back.
Hujamkata mkono. Lakini na wewe.
Nalipiza. Nalipiza.
Na wewe.
Na mimi nini? Na mimi nini?
Utajua mi kwetu ni Kitui.
Na mimi nini?
Ha.
Utajua kwetu ni Kitui.
Hata hakuna sana, hata usimwendee,
Mi ni Mkamba.
Kitui.
Hmm?
usimwendee.
Let me tell you there is something hapo tu.
Mali unawezana bali ni Kitui.
Sani usimwendee, wachana na yeye.
Ati Kitui.
Mwache.
Niwese Kitui tiwo.
Ati Kitui.
Niwese Kitui. Ona nini nyese.
Tulie, tulie, tulie.
Ngoja.
Nasema
Mimi sitaki kelele kelele mingi.
Huyu naye anaongea.
Mi nataka aje.
Wewe nyamaza, mzee ashachoka.
We.
Ngoja tu mzee ongee.
Unajua mimi ni mtu wa Mungu.
Yeah, tunajua you're a man of God.
Mtu wa Mungu.
Na hawa wanaongea ongea sana na wanjui.
Mungu hajakubariki hata na viatu. Mungu hajakubariki hata na viatu.
Mmeimbia kijana mali, mlikuwa mnajaribu kumuua kwa nini?
Deno aliwakosea wapi mfanyie hizo maovu zote Wahu na mama yake?
Haikuwa ni mtu anyway, mimi sijui hata mimi, lakini nilikuwa nataka mali na lazima tungekula mali na lawyer, and he wouldn't have accepted that when he was alive, so we had to do everything in our power.
Na pia hakuwa anataka kumwacha.
Na Deno didn't want to even leave me actually. Nilikuwa namwambia, there's a time hata nilimwambia kama ataendelea kwenda tunataka divorce, akakataa, alikataa kabisa, akisema he's going to work on the family. Mimi there is no way he wouldn't have walked out blindly. Angetoka ati tu atoke.
Ama
So I had to do what I had to do tafadhali. I just had to do what I had to do.
labda hakuwa ready ku let go sababu macho yake ilikuwa imefungwa. Probably ama mama Deno, si ndio?
Macho ilikuwa imefungwa.
Ni ukweli. Basi mlikuwa mshamfunga.
Si umesema.
Kijana wako alikuwa amechizi na mimi. Hata pase hata saizi ni vile tu ana find out vitu.
Na sasa upendo ya madawa inaendanga aje? Si yeye mlikuwa mshamshikia madawa.
Ai.
Ndio maana alikuwa anakupenda blindly.
Prior to madawa, time tulimit alinipenda. Haikuwa juu ya madawa.
But umejuaje hata from the beginning hauko unatumia?
Madawa nilimwekea nimweke hapa, nimcontrol. Medicines were to control him, not for him to love me.
Na si unajua sasa umejua inafikanga mwisho. Sasa imefika mwisho.
Pia yake imefika mwisho.
Nani amesema imefika mwisho?
Pia yake
Imefika mwisho.
Pia yake imefika mwisho.
imefika mwisho. Ala.
Sasa wacha yote ifike mwisho sasa.
Zote zimefika mwisho. Zote zimefika mwisho.
Muende mkule mali, muende mkule mali, hatutakataa.
Tutakula mali.
Lakini na nyinyi Na nyinyi
Na itafika mwisho wapi? Haujasikia hakuna kitu ambayo inafanyikanga mtu alikukosea.
Acha nikuambie. Ili chozi halijatoka bure.
nafanya mpaka mtoto wangu analia.
Juu hii maneno yote hata wewe mwenyewe unajionea mkuu, na huwezi taka hata mtu akunyang'anya chenye umetafuta kwa udi na uvumba. Sijakuwa hivi maisha yangu yote.
Oh.
I've started from somewhere there down, struggling up and falling
Oh. Ni I write you an
Saidia
until
apology letter?
kulia.
Tukusaidie kulia ama tukuandikie apology letter?
So mi Deno okay.
daktari.
Mimi sina neno, naongojea mmalize mniambie kenye nifanye.
Hao watu wanaongea sana.
Tunaongea sana kwani leo ndo umejua tunaongeanga sana? Leo ndo nimejua tunaongeanga sana. We speak every day, we speak, we speak, we speak. Kama aje mama?
Ni kweli.
Kuongea nayo tunaongeanga, mtafanya mdomo tulipewa tuongee.
Tulipewa mdomo kwanza.
Daktari.
Na msiniambie mimi. Ah.
Daktari.
Hebu ongea neno la mwisho.
Mshinde hapa hivi, mshinde, mshinde, mshinde mkituambia sijui nini.
Wafanyie kitu.
Ai.
Hey.
Tu.
Na nasema
Naomba uwafanyie.
Ah. Nasema nini?
kijana amesema niwafanyie kitu. Sasa na mnataka muombe msamaha.
Kitu gani? Kitu hatuwezi omba msamaha.
Ati?
Msamaha.
Muombe msamaha.
Msamaha hatuwezi.
Daktari anaomba muombe msamaha na hamtaki.
Hatuwezi muomba msamaha. Msamaha ya nini? Tumekosea nani?
Daktari.
Ai, hakuna mtu tumekosea.
Mmekosea yeye.
Tumekosea nani kwanza?
Dennis.
Hakuna mtu tumekosea.
Haya.
Daktari, wafanyie jambo.
Niwafanyie jambo.
Hakuna mtu
Haya, haya.
Hata sisi tunaalau hiyo sasa, kwa sababu ako na mdomo mingi.
Sasa naacha niwape onyo ya mwisho.
Onye ya nini?
Ndio najua mimi nimesema mimi ni mtu wa Mungu.
Hatuombi msamaha we daktari. Kwani utusikii?
Mimi ni mtu wa Mungu na napenda.
Kwani sisi ni washetani? Usikiangi sisi wote ni wa Mungu?
Ati
Vitendo vyenu vya shetani.
Hakuna mtu wa Mungu na wa shetani.
Nyinyi ndio shetani wenyewe. Shetani na mtoto wake.
Kila mtu ni wa Mungu.
Kele tu, kele tu. Ndio nisikie. Unisikie?
Unamsikiza?
hujawahi sikia hata mwizi akienda kuiba huwa anapiga magoti kwanza anaita huyo Mungu.
Anaita huyo Mungu. Hata sisi tulimuomba atupee nguvu ya kuiba Deno.
Eti.
Ni sawa. Kijana wangu, niambie unataka sasa niwafanyie nini, mimi sijui.
Ai, unaweza taka tufanyiwe nini wewe?
Nataka.